Marehemu Mengi alizaliwa mwaka 1944 na kufariki usiku wa kuamkia tarehe 2 mwezi Mei 2019 akiwa katika nchi za Falme ya Kiarabu jijini Dubai. Kama unavyomuona mtazamaji, huyo ni mke wa marehemu Dr. Mengi, Jacqueline Mengi, akilia kwa machungu, akiwa katika hali ya majonzi. Mtazamaji, kwa kweli inauma sana kumpoteza marehemu Dr. Mengi. Mengi alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana mwenye ushawishi wa ndani na nje ya Tanzania, na alikuwa akijitoa kwa watu wengi bila kujali tofauti za kidini, vyama, kabila. Mtazamaji, mwili wa marehemu tayari kama unavyouona hapo uko kwenye jeneza. Hali iliyotawala hapa ni hali ya majonzi sana. Kila nyuso za kila unayemuona zimejawa uchungu usiopimika, usiobebeka. Na kama unavyoona tayari mwongozo unatolewa ili mwili wa marehemu Dr. Mengi uweze kuingizwa katika gari ambalo limeandaliwa maalum kwa ajili ya kuhifadhi mwili wake, tayari kuanza safari ya kuelekea katika hospitali ya jeshi ya Lugalo.
Lakini pia matangazo unapata moja kwa moja kutoka Clouds TV na unapata matangazo haya moja kwa moja kutoka katika vyombo vingine ambavyo viko moja kwa moja kama Global TV, na wapo moja kwa moja. Natumai ni matangazo haya ni huzuni na masikitiko. Watazamaji wa ITV, kinachotokea hapa sasa ni zoezi la kuchukua mwili kutoka hapa.
Mtazamaji, watu wameanza kusogea kuelekea kwenye magari, na mtoto wa marehemu huyo anaitwa Regina Mengi, naye akilia kwa uchungu kwa kumpoteza baba yake. Kama ambavyo nimekuambia mtazamaji, hali iliyotanda hapa ni ya huzuni tu. Mwili ndo huo kama unavyoona jeneza hilo likisogezwa mpaka kwenye gari ambalo limewekwa maalum kwa ajili ya kuweza kuhifadhi mwili wa marehemu Dr. Mengi. Jeneza linainuliwa hivyo ili kuweza kupandishwa kwenye gari kwa ajili ya kupeleka mwili wa mpendwa wetu, baba yetu, mzee wetu, mjomba wetu, kaka yetu, marehemu Dr. Mengi. Marehemu Dr. Mengi alifariki usiku wa kuamkia tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2019 katika nchi za Falme ya Kiarabu jijini Dubai, ambapo ameacha simanzi kubwa, ameacha huzuni kubwa kwa Watanzania na hata Afrika Mashariki kwa ujumla. Ameacha watoto wengi ambao alikuwa akiwalea kwenye, kama ambavyo tunajua alikuwa ni mlezi wa chama cha CHAWATA, yani chama cha walemavu wa viungo nchini. Kwa hivyo pia chama hicho kimeweza kupoteza mzazi. Chama hicho kimeweza kupata pigo kwa kupoteza mzazi. Lakini si hivyo tu, marehemu Mengi amesaidia madhehebu mbalimbali ya Kikristo, ya Kiislamu, lakini kwa upande wa siasa, kwa upande wa biashara, kwenye tasnia yetu ya habari, yani hatuwezi kuelezea tukamaliza kile ambacho amekifanya. Mtazamaji, hivi ndivyo msafara wetu ambavyo unaanza moja kwa moja kutokea hapa katika uwanja huu wa Julius Kambarage Nyerere International Airport, tayari kwa ajili ya kuweza kuelekea katika hospitali ya jeshi ya Lugalo kwa ajili ya kuweza kulaza ama kuhifadhi Mwili wa mpendwa wetu marehemu Dr. Mengi. Tutoke.
Kama nini? Tunaweza kwa nyuma tukashikilia, lakini tumeshikilia.
Hairuhusi. Mtazamaji, tayari msafara wetu umekwisha anza. Kama unavyoona pembezoni mwa barabara, wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kutoa mkono wa kwaheri kwa mpendwa wetu marehemu Dr. Mengi. Kama ambavyo unaona hali hii ni ya majonzi kwa kila mmoja mmoja, kwa sababu marehemu Dr. Mengi hakuwa ni mtu wa kuangalia ama kusaidia wale watu anaowafahamu peke yake. Msafara wetu umeanzia hapa katika uwanja wa Julius Kambarage International Airport, na kama nilivyokujuza tunaenda moja kwa moja tunapita Tazara, kisha tunaunganisha mpaka Buguruni. Baada ya hapo, mtazamaji, tunakunja kulia mpaka Ilala, kisha tunanyosha moja kwa moja mpaka Kigogo, na baada ya hapo tunatokea Magomeni, huku tukiachia watu nafasi ya kuendelea kutoa mkono wa kwaheri kwa mpendwa wetu Mengi. Baada ya hapo, mtazamaji, tutanyosha moja kwa moja mpaka Morocco, yani Bagamoyo Road, kisha tutatokea Science na baadaye Mwenge, na kisha tutanyosha moja kwa moja mpaka katika hospitali. Madhehebu tofauti tofauti ya Kikristo, ya dini ya Kiislamu, viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia viongozi wengine kutoka vyama vya siasa vya upinzani. Wote tutakutana katika viwanja vya Karimjee Posta jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kutoa heshima ya mwisho, na baada ya hapo safari itaanza kuelekea mkoani Kilimanjaro alikozaliwa marehemu Mengi katika wilaya ya Hai, kata ya Machame, na kisha kujiandaa kwa ajili ya kuweza kumpumzisha marehemu Mengi katika nyumba yake ya milele.
Wewe leta gari, leta gari. Boda boda kikona atatoa mwenyewe. Leta gari. Wa, subiri, subiri kwanza. Twende, twende. Hapo hapo tulia. Ah, twende. Twende.
Sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.